Nifuata basi anifuate huku sasa. Mimi nimerudi kwa Mwenyezi Mungu, nimerudi kwa Allah. Kwa hiyo kama kuna wale ambao walikuwa wakiniiga, waniige huku sasa. Lakini pia nina imani kubwa kutoka leo simu zitakata.
Haya, Snura, Mungu abariki huyu mama. Mungu amtie nguvu na amuoneshe njia iliyonyooka kwa kitendo ulichokifanya cha kuenda mbele na kuungama maungamo mazuri mbele za watu. Ule ni ushujaa. Ni vigumu sana kwa watu wengi kufanya hivyo. Wasanii wengi hicho kitu ulichokifanya wanajua, wanaelewa kwamba wanapoteza watu, lakini wanashindwa kufanya hivyo ulivyofanya. Huo ni moyo wa ushujaa na huyo ni roho wa Mungu kabisa alikuingilia, maana majuto yanatokana na roho wa Mungu. Japokuwa mama huyu dini ni ya Kiislamu, lakini ikumbukwe kwamba kila mwanadamu aliumbwa na roho wa Mungu ndani yake. Kila mwanadamu unamjua wewe, awe ni mtakatifu, awe si mtakatifu, awe ni mtenda mema, awe ni mtenda mazambi, ameumbwa na roho wa Mungu ndani yake. Pumzi ya Mungu ni roho wa Mungu. Tunatembea kwa nguvu za roho wa Mungu, tunaishi kwa kibali cha roho wa Mungu. Awe ni Muislamu, awe ni Mkristo, awe ni Mbudha, awe ni Mkatoliki, awe ni imani yoyote ile. Wakati mwanadamu ijapokuwa ajui neno la Mungu, ijapokuwa amjui Kristo ni nani, wakati kila mwanadamu awe ajui neno la Mungu, atakapofanya vibaya, kuna kuwaga roho ya Mungu. Mungu aliweka roho yake ndani ya wanadamu kushuhudia dhambi. Andiko lile alilolisema Yesu, kwa maana Roho Mtakatifu ataishuhudia dhambi ya ulimwengu kwa kuhukumu dhambi ya ulimwengu. Hata kama hauna maandiko, hata kama uelewi neno la Mungu, lakini umeshawahi kujiuliza, wanadamu wote ikifika wakati wa kufanya jambo baya, aidha kwa mtu mwingine, aidha kwake, aidha kwa kitu chochote kile, Roho wa Mungu anakuaga anazungumza ndani ya mwanadamu, hata kama awe ni Buddha, awe ni Mchina, awe ni Muislamu, awe ni Mkristo, awe hajaokoka. Kila mwanadamu anapofikia hatua ya kufanya dhambi, Roho wa Mungu aliyoko ndani ya mwanadamu anakuaga anamuonesha na kuzungumza naye, hiki unachokifanya si kizuri mbele za Mungu. Bwana atusaidie sana. Ijapokuwa mwanadamu hawezi akaelewa ha? Neno la Mungu ukisoma katika kitabu cha Ayubu, neno la Mungu linasema maana Mungu anazungumza mara mbili mara tatu, hata kwa ndoto au kwa maono, katika njozi za usiku, mwanadamu anashindwa kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hata anaweza akazungumuza na viumbe vyake kwa njia yoyote ile. Ndio kwa maana utakuta, acha ni prove hili neno ninalolisema hapa, maana kuna mtu anaweza akasema, mtumishi, mbona wale hawamwamini Yesu watakuwaje na roho wa Mungu? Hapana, roho wa Mungu ana vitengo vingi. Roho wa Mungu ana vitengo vingi, anaweza akakujaza. Roho wa Mungu anakuonesha mema, Roho wa Mungu anakukataza usifanye mabaya. Ndo kwa maana nikuulize swali, wale wanaoamini Buddha, dini ya Buddha, dini ya Hindu, dini ya Monk, utakuta wote wanatendeana mema. Utakuta ni Mwarabu, achana kwanza Mwarabu kwa sababu Waislamu wengi wanaamini Mungu. Twende kwanza kwa wale wa Monk, wale watu hawamwamini Yesu, hawamwamini Kristo.
Lakini bado wana roho nzuri ya kusaidiana. Wa China wengi sana hawamwamini Yesu Kristo, hawajui mambo ya Mungu, wanajua mambo ya miungu yao kule, lakini bado wanakataza usiue mtu, bado wanakataza usimuibie mtu. Mamonka bado wanasaidianaga, wanakuondoa katika shida. Ile ni nini? Ni roho ya Mungu ambayo aliwekaka ndani ya kila mwanadamu, inashuhudiaga. Sasa kwa nini ninasema haya? Huyu mama Snura ambaye ninasema Mungu ambariki, ijapokuwa mimi sijui kama yuko serious namna gani kwa hili jambo ambalo alikuja kuungama mbele ya watu, lakini ninasema kile ninachokiona. Huyu mama Mungu akubariki. Huyu mama, mabinti wengi sana, na nini mabinti, ninakuja kuzungumza na ninyi. Huyu mama alikuwa ni role model wenu. Kama mabinti wengi, nitaanza na wale mabinti wa Kikongomani wale. Tulikuwa sana kule kambini kule. Mabinti wengi kama walianza michezo ya kutwerk, walikuwa wanamwangalia huyu mama Snura huyu. Ndo walikopi kutoka kwake. Mabinti wengi walivaa vibaya, walikuwa wanaangalia angalia movie za Kitanzania, movie za Kitanzania, miziki, nyimbo za Kitanzania, wakabadilika, wakaanza kuvaa kama vile wanavyovaa wasanii wa kike wa Kitanzania. Na huyu mama Snura alichangia mabinti wengi sana kukopi mavazi, kutwerk, vyote. Sasa ninakuja kuzungumza na ninyi mabinti, sio tu wa Kikongomani, hata wa Tanzania unanisikia. Role model wako anafika mbele anaungama. Ndio kwa maana sisi tunapokuwa tunahubiria watu, watu wengi wanasema kama mtumishi, usihukumu, usije ukahukumiwa. Hapana. Huyu mama huyu kuna roho imemhukumu ndani yake kabisa, na natamka mwenyewe kwamba mpaka sasa nyimbo ambazo nilikuwa ninaziimba na mavazi ambayo nilikuwa ninayavaa mpaka sasa, toka zamani nilikuwa ninaona vizuri, lakini sasa hivi ninajiona niko uchi. Ninajiona niko uchi. Sasa kama yule mama anakuja kuungama maungamo kama hayo, aliyekufundisha wewe kwa njia ya kumkopi, wewe unasemaje? Na ninyi Waislamu wengi wanamkopi, walikuwa wanamkopi yule mama na wanajiita Waislamu, lakini amerudilia njia ya Mungu, amemurudilia Mungu na ameungama, amesema kwamba vyote alivyokuwa anavifanya viko hata aibu, viko aibu. Alivyokuwa anacheza, alivyokuwa anavaa, viko aibu hata mtu kutazama na watoto wake. Roho ya Mungu siku zote inamshuhudiaga mwanadamu, hata kama hujui. Huyu Snura sio Mkristo, ni Muislamu, lakini Roho Mtakatifu ndani yake aliwaka, akamshuhudia ulichokuwa unakifanya si kizuri, na akakuja kufanya maungamo mazuri mbele ya watu. Sijasema sijui, labda anaweza akabadilika, mimi sijui, hivyo ni vyake na Mungu, lakini mimi ninazungumza kile ambacho nimekiona. Na kwa nini nimekuja hapa? Ni kwa sababu yenu ninyi mabinti ambao munakuaga munavaa, munafikiri kwamba kuvaa mavazi ya kubana yanabanisha mwili wako wote unaonekana, vimasuruali vya kubana, unavaa vinguo vifupi kama vimalaya. Vyote hivyo alivyokuwa anavifanya huyo mama Snura, leo anaungama. Leo hii anaungama. Na uliyekuwa unamkopi, na wewe ulikuwa unampenda sana, na kama ulianza kuvaa mavazi ya aibu ni kwa sababu yake. Uliangalia miziki yake, ukamuona jinsi anavyovaa, ukasema kwamba anapendeza.
Lakini yule uliyemsema anapendeza leo anakuja kuungama, kisha ubaki hivyo. Acheni mavazi ya kikahaba. Acheni mavazi ya kuangusha wanaume. Acheni mavazi ya kuwapeleka watu jehanamu. Huyu mama alichokizungumza yeye mwenyewe, unajua ni wanaume wangapi ambao toka mwaka alianza kuimba, toka mwaka alianza kuvaa vibaya na kawa anaonekana kwenye mitandao ma social media mpaka leo. Wanaume wangapi wakiangalia zile nyimbo zake, wakiangalia Instagram yake, wakiangalia mavazi yake tu, wanaanguka kwa dhambi ya tamaa. Unajua ni wangapi? Unajua hicho ni kitu rahisi. Shetani anatumia wanawake sana kuangusha watumishi wa Mungu, kuangusha kanisa, kuangusha wanaume. Ili somo huyu mama alichokifanya huyu mama kikufundishe, kiwafundishe ninyi mabinti, mwache mambo ya kukopikopi, mambo machafu mnavaa. Ndo kwa maana ukienda kwenye sherehe zile za ndoa ambavyo Snura anakuja kuviungama leo, ndo ninyi mnakwaga mnaenda mnavaa kwenye sherehe za ndoa. Ambavyo Snura anaviungama leo, ndo ninyi mnavaaga wapi? Makanisani. Na ikiwa makanisa ya kukemea hizo zambi, ninyi mnazikimbiaga na kumuona yule mchungaji kwamba ana hukumu, na mnatoa andiko, usihukumu usije ukahukumiwa. Aya, huyu Snura amehukumiwa na nani? Huyu Snura huyu ameambiwa na nani? Sasa wanachokuwa wanawahubiria wachungaji kuhusu mavazi na wainjilisti, mavazi mnayovaa, mavazi ya kikahaba, anachokuja kukiungama huyu mama Snura si yale yale. Tuko siku za mwisho, watumishi wa Mungu, tafuta, make your stuff together with God. Mtafute Mungu, panga mambo yako na Mungu vizuri. Kama Snura aliyekuwa role model wako anakuja kuungama mbele za Mungu, anakuja kuungama tena mbele za watu wote. Maskini tu yule mama bado tu anashikilia dini yake ya Kiislamu, lakini njia ya kweli ni katika Yesu Kristo. Basi atambue hilo. Snura mama, Mungu akubariki kwa kitendo ulichokifanya. Mabinti wengi msipookoka kwa huu ushuhuda wa huyu mama Snura, mtakuwa vichwa vigumu na ujinga sana, ujinga kabisa. Mwanadamu anapojua mwenzake alikuwa anafanya dhambi hii na mwenzake anaungama wakati alimkopi kwake, kisha yule aliungama anashindwa kuungama huyu wa pili. Bwana tuhurumie sana. Tuko siku za mwisho, kila mtu apange mambo yake na Mungu vizuri. Acheni mambo ya kuiga. Mabinti mumeiga sana. Mabinti wetu wa Kikongomani wameharibika sana. Walianza kuharibikia toka huko Tanzania, huko kambini Nyarugusu huko ndio walianza kuharibika. Michiriko, kucheza cheza nyimbo za michiriko. Leo mama yenu, role model wenu anakuja kuungama. Acheni, acheni mavazi yenu. Acheni mavazi ya kikahaba. Acheni nyimbo za kikahaba, manguo ya kuangusha wanaume. Hizo ndio zambi. Neno la Mungu linasema kila mwanaume amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye wapi? Moyoni mwake. Kwa hiyo shetani anatumia wanawake wavae manguo ya kutamanisha wanaume ili kwamba wanaume wengi waanguke. Usisahau neno la Mungu linasema anayesababisha mtu mwingine kufanya zambi na yeye pia ni mtenda mazambi. Anayesababisha mtu kwenda jehanamu na yeye pia atakwenda jehanamu. Mnavaa mavazi mnafikiri kwamba mnapendeza. Translation yenu ya mavazi, mlitranslate mavazi kwamba ile mavazi ya kubana na vima makeup ndo kupendeza, lakini vile gisi Mungu aliwaumba ndo uchafu, kile ndo kiliwaponza.
Hili jambo la huyu mama Snura liwafundishe ninyi wote ambao mnakuwa mnavaa kama Snura. Uangalizi mabinti wengi sana, wengi sana, wengi sana wanakuwaga wanavaa kama alivyokuwa anavaa mama Snura. Lakini mama yenu, role model wenu, ameungama. Utabaki na mavazi yako? Hilo ni swali. Murudilie Kristo, murudilie Kristo, mlango uko wazi. Mlango uko wazi, murudilie Kristo, ungama dhambi zako, tupa yale mavazi, hata kama yalikuwa bei gani, tupa, unguza, wala usimpe hata mtu. Ukimpatia mtu mavazi ambayo ni ya mazambi, mavazi ya suruali ya kubana, vima perike, vima makeup, ukimpa mwenzako eti mimi na viacha, wewe chukua mavazi haya yana bei nyingi, na wewe pia unafanya zambi. Sifikiri kwamba umepona, bado ni zambi, maana umempa mwingine sumu, ulikataa kuikunywa, wewe umempa mwingine sumu, kwa hiyo umemuua. Bwana aturumie sana. Kwa hiyo ushauri wangu mama Snura, Mungu akubariki, lakini ushauri wangu, okoka, muamini Kristo. Umefanya hatua kubwa, lakini bado kingali kwenye dini ya Kiislamu. Dini ya kweli mbele za Mungu ni njia ya Yesu Kristo. Basi hapo ndipo kuna njia na uzima wa kwenda mbinguni. Mwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na Mungu awabariki wote. Amen.